Rigathi Gachagua kukuja, sijui kitu inasumbua watu waje. Rigathi Gachagua ni mtu tu kama mimi. Yeye akitaka kuja, wache akuje Kenya, juu amezaliwa Kenya. Na Kenya ni kwao. Na anaweza fanya kitu yote yenye anaweza fanya. Lakini mimi nataka kuomba hivi. Serikali ya Kenya nyinyi pia William Samoei Ruto, usishughulike na huyo Rigathi Gachagua.
Simpea attention.
Usishughulike na Rigathi Gachagua. Chukua tu mapolisi wa Bukusu wenye wako na mapua kubwa kubwa kama ng'ombe. Weka pale roadblock Githurai 45. Kwa sababu tunajua Wakikuyu ndio watatoka. Weka tu roadblock pale Githurai 45 kurudi hivi Nyeri, watu wa Nyeri wasipite. Kesho gari yoyote ya kupita Thika Road hakuna. Kwa sababu anasemanga ati yako na watu. Tunataka kuona kama wenye wamebaki huku Nairobi pia wataenda. Wa Nairobi, Wakikuyu wa Nairobi naye hawezi enda hiyo maandamano. Hakuna Mkikuyu anaweza kosa kwenda Muthurwa aende maandamano. Kwa hivyo wale Wakikuyu wenye wanatoka Githurai 45, roadblock iwekwe tu hapo peke yake tu, hiyo Thika Road. Umemalizana na Gachagua. Na kitu ya pili, William Samoei Ruto, uwanja ni mingi. Ambia Rigathi Gachagua ashuke airport na akuja aongee Jacaranda, akuja address watu Jacaranda, atatupata hapa. Hakuna haja ati ashuke huko akuje ziji Mombasa Road. Hiyo Mombasa Road iko na kazi mingi. Kuna magari zinapitia hiyo Mombasa Road ambazo zimebeba bidhaa, zimebeba mali hapa Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua yeye kesho akishuka pale aletwe Jacaranda, akuja address watu Jacaranda.
Iwuoyo.
Si anasemaga kuna watu.
Bado ng'ano maluwo ng'ano?
Na si Jacaranda pia sisi ni watu.
Dong' ji ariyo kende.
Kwa hivyo Rigathi Gachagua kama anasema anataka kuja Jacaranda, bwana Okulinga ugo na koko.
Ok igo jogo omera, nyithindo go thagi nang'o?
Endelea, endelea.
Rigathi Gachagua kesho akishuka airport akuje Jacaranda, sisi pia ni binadamu, akuje atu address, ama hiyo ndege yake ibadilishwe iende shukishe Kisumu.
Eyawa.
Anasemanga yeye ako na watu Kenya mzima na yeye ndio opposition leader. Watu wa Kondele, msifukuze Ruto, msifukuze Gachagua, mkaribishe Gachagua, msikie anasema nini. Lakini akitaja tu jina ya Raila, akitaja tu jina ya Raila akiwa juu ya gari, zile vitu zenye zitakuwa zinapita juu ya gari zenye zitasema ni nini, kesho zimkaribishe. Kwa hivyo saa hii tuna concentrate na mambo moja, mambo ya sport Kenya, mambo ya CHAN ndio saa hii bado tuna concentrate nayo. Kwa hivyo saa hii hatutaki mtu mwingine mwenye analeta nini confusion Kenya. Yeye akitoka huko akuje hapa, sijui nini anasema ati anaenda nini, anaenda nini Kamukunji. Kamukunji anajiitanga kijana ya Mau Mau. Mau Mau hakufika Kamukunji. Kamukunji kijana ya Mau Mau hakufika Kamukunji. Kwa hivyo yeye pia kesho asitutishie. Raila pia kesho kuna mkutano Kamukunji. Kwa hivyo kesho watu wa Raila na watu wa Gachagua tukutane pale. Ukikanyaga tu hapo. Na mimi pia nashukuru William Samoei Ruto sana. Muachilie Rigathi Gachagua apeleke mkutano mahali anataka. Kwa sababu mimi nilikuwa na dead stock. Nilikuwa nimetengeneza wheelchair mingi zimekosa kazi.
Eyawa.
Kesho huyo jamaa ikuja, hata mimi pia nita celebrate. Nitasema kazi yangu imefunguka. Kwa hivyo wacheni Rigathi Gachagua kuje, hiyo si big deal. Nataka kuaddress Oga Obinna. Oga Obinna, wewe ni mjinga sana.
Eyawa.
Sijawahi mtu bure kama wewe. Hakuna venye unaweza shikisha songa songa handball. Wewe unajua vizuri watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Mbuta Lukanzo, wote hawajasoma. Alafu unaenda unamweka na mtu mwenye amesoma. Mtu anaongea Kizungu songa songa haelewi hata moja. Alafu unataka debate na huyo mtu. Hiyo mambo yako wewe Oga Obinna. Ukitaka kuita mtu wa Jacaranda, kama ni mtu hajasoma, ita mtu mwenye pia hajasoma, wa debate nayo.
Eyawa.
Unajua vizuri watu wa Rigathi Gachagua wote hawajasoma. Songa Songa hajasoma, Nuru Okanga hajasoma, Peter Salasya hajasoma, Rigathi mwenyewe hajasoma. Alafu unaita mtu mwenye amesoma anaenda ku debate na wao. Hizo kizungu yenye ilisemwa hapo songa songa kuelewa hata moja. Kwa hivyo si makosa yake, si ati alianguka mtihani, ni kusikia ni yako kusikia.
Eyawa.
Na hapo kwa studio yako pia ukuwe na translator mwenye ana translate kizungu. Uliangusha songa songa. Kwa sababu vitu zenye zilikuwa zinasemwa pale hakuwa anasikia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Obinna, ukitaka kuita mtu, ita mtu kulingana na mtu mwenye anatoshana na yeye. Kama mtu amesoma, ita msomi mwenzake. Kama mtu hajasoma, kama PK Salasya akikuja hapo niite.
Eyawa.
Huyu hatujasoma na yeye, tutaargue na yeye vizuri. Lakini hii mambo ya kuleta mtu comrade na mtu ambaye hajawahi soma, mtu wa standard 1 term 1, mtu wa nursery, ati wanaargue pale.
Hiyo siku hata kuna kitu niliona. Ulituaibisha si watu wa Jacaranda. Ni kitu mbaya sana kama mtu anaongea anasema ati usilete hizo mambo zenu za Jacaranda hapa. Yaani Jacaranda watu hawajui kuongea Kizungu.
Eyawa.
Jacaranda unajua vizuri kuna baadhi ya watu wenye wajasoma. So ukiita mtu mwenye amemaliza class 8 juzi, hajawahi soma class 1, class 2, class 3 mpaka class 7 hajawahi soma. Ameenda akafanya class 8. Unaita na unaita mtu wa Kizungu. Unataka ulimi ya mtu ibaki kwa hiyo nini yako?
Kwa hiyo show.
Kwa hiyo show.
Eyawa.
Ulimi ya Songa Songa ikikatika kwa sababu ya Kizungu kubwa kubwa.
Eyawa.
Huyo si Mjaluo, huyo ni Padhola. Hakunanga Mjaluo mwenye anajua Kijaluo, mwenye ajui Kizungu.
Bado.
Songa Songa ni Padhola, ndio kwa maana ajui Kizungu.
Eyawa.
Kwa hivyo Oga Obinna, hiyo mchezo yako tumekuona sana. Anaunganisha Songa Songa na mtu mwenye amesoma na anajua vizuri Songa Songa ni Padhola. Kwa hivyo hiyo mchezo yenu muache. Hiyo mambo ya kuunganisha mwenye amesoma na mwenye hajasoma, hiyo mchezo muache kabisa. Oga Obinna. Hata ungekuwa una translate Songa Songa ndiye ajue kama anatusiwa. Hiyo kitu ambayo ulifanya ni kitu mbaya sana. Songa Songa anasema ati aliitwa huko na nani? Na huyu mama anaitwa nani? Huyu Karen Nyamu. Karen Nyamu anasema hata Songa Songa ni nani? Nini inaitwa Songa Songa? Ajua hata kama Songa Songa ni binadamu.
Eyawa.
Anauliza ni nini hiyo inaitwa Songa Songa?
Jina ya nyoka.
Na Songa Songa anasema ati huyu ndiye alitupea nini? Nataka niambie watu wa Jacaranda. Pikipiki Ruto hakuwa anapea mtu individual. Alikuwa anapea watu kwa groups, na ikuwe group yenye imekuwa registered na mko na certificate. Watu wa Jacaranda wamezoea hapo kutusi Ruto. Watatengeneza hiyo certificate saa ngapi? Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jacaranda wenye walitusi Ruto kama Songa Songa. Ati unatusi Ruto alafu ukisikia anagawa pikipiki, wewe ndio wa kwanza kwenda huko. Ulikuwa unaenda si uende uchukue Mbuta Lucas.
Eyawa.
Kwani lazima tu uchukue pikipiki ya Ruto? Yaani Ruto ni mzuri aje ama Ruto ndio pastor? Hata Pastor Ezekiel hawezi fanya hivyo. Umtusi alafu ukikiwa leta pikipiki wewe uchukue. Na una certificate ya nini ya group. Ruto si Pastor Owuor. Pastor Owuor ndiye anapeana bure. Na hata Pastor Owuor hawezi pea mwenye anamtusi. Kwa hivyo watu wa Jacaranda mwache kupiga kelele. Sisi kama watu wa Jacaranda, Ruto ametuita. Tunaenda kukaa na Ruto very soon. Ruto alituita kama bunge. Ndio kwa maana mimi sikuenda hiyo, na mimi ni diehard wa Ruto. Ruto alisema ataita watu wa Jacaranda. Na Ruto anajua diehards wake. Kwa hivyo sisi tutaenda State House na tutakaa kwa shamba ya State House. Tutaingia ndani ya State House. Wakina Songa Songa Ruto aliwaangalia hivi, akasema wao ndio wenye wanitusengi Jacaranda. Mkae kwa shamba huko. Alafu wanasema mchele mbichi yenye hiyo chumvi.
Eyawa.
Alafu wanasema ati wametoka State House. State House gani? Nyinyi mlikuwa kwa shamba ya State House. Mimi nataka niwaambie, mimi niko na Ruto na hata hao wakina Sifuna, wakina Babu Owino ni sisi tumetuma. Tumetuma waende wachukue namba huko kwa Rigathi Gachagua. Tunataka wakati watu watakuwa wanaenda kwa bargaining table, wakina Babu Owino ndio wachukue namba 1 huko. Huku pia tuchukue namba 1. Round hii lazima tubet double cha, lazima tukue kwa serikali. Sisi kama Wajaluo. Sasa hii nimeambia William Samoei Ruto, sasa hii ni mambo ya chama. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya hii Kenya ili tuchukue chama. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya. Na mimi nataka nimalizie nikisema, kwa ule mtu atajaribu kuenda maandamano kesho.
Finyo makende.
Kama wewe ni Mkikuyu, ukienda maandamano kesho utakutana one leg, risasi moja kwa mguu.
Eyawa.
Na kama wewe ni Mjaluo na Mluhya, juko na kiburi na Raila hajasema uende maandamano, wewe ni risasi ya kichwa.
Eyawa.
Hata sisi wenye tulitengeneza wheelchair si pia tukue na kazi. Kwa sababu Gachagua anajiitanga mtoto wa Mau Mau. Mau Mau wakufika nini? Kamukunji. Kama anataka uwanja ya kuenda akuje hapa Jacaranda, tutamkaribisha. Akuje hapa. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukaribisha Rigathi Gachagua. Kesho kuje hapa. Lakini usitoe juu kichwa yako juu ya gari. Uongee tu kichwa ikiwa ndani. Microphone ndio uweke ndani ya gari. Ukitoa tu kichwa hivi utajua kwa umbwa ninyi. Sisi tumesema hii Kenya mtu mwenye anaharibu ni mtu mmoja hii Kenya. Huyu mtu ambaye anavaa koti kubwa kubwa, yeye inakaa kama Pepe Kalle.
Eyawa.
Huyu mtu ndiye adui ya Wakenya, adui ya maendeleo. Kwa hivyo sisi tumesema kesho tutaamka asubuhi, kazi kama kawaida. Na nisipate jam kwa barabara. Nisipate mtu yoyote juu ya gari kesho. Asanteni.